Qala rahimahullah ta'ala, thumma annahu faddala siyama ala al-it'am, kisha Allah tabaraka wa taala akafadhilisha akasema ni bora zaidi kufunga ala al-it'ami kuliko kulisha maskini. Ile kulisha chakula mwanzo ilikuwa yafaa, lakini kufunga ndio bora zaidi. Kufunga ndio bora zaidi. Ni kama kuambiwa hizi swala zina nyakati mbili mbili, baadhi zina nyakati tatu tatu. Kuna baadhi ya swala zina nyakati mbili bali zote, na kuna baadhi ya swala zina nyakati ngapi? Tatu. Ndio sio? Swala ina nyakati tatu. Shekusikia hiyo? Ha? Swala ina nyakati ngapi? Tatu. Asli nyakati zake ni ngapi? Mbili, ya kuingia na kutoka, mwanzo wa wakati, mwisho wa wakati. Kuna swala zinazo nyakati tatu. Kwa mfano swala gani? Salatul isha, swala ya isha ina wakati wa kuingia pale baada ya maghrib. Tayeb, yakiondoka mawingu mekundu yote kwenye anga, isha tayari ishaingia. Wakati wa mwisho ni kati na kati ya usiku. Kisha kuna wakati bora, kuna wakati bora zaidi. Ni wakati gani? Huko mwishoni. Isha ilivyokuwa bora zaidi ni kucheleweshwa mpaka labda saa 4 hivi, saa 4:30, yani ndio wakati bora sana. Ile usali wa mapema ukimbia nini? Mashaka na tabu kwa watu. Ile mkikaa pahala wenyewe kwenye kambi, kwenye chuo au kijijini, mko wenyewe tu mweze mkubaliana, sisi Isha bana tutasali saa ngapi? Saa 4. Na ndio wakati bora. Au mathalan salatu duha, sala ya duha. Salatu duha wakati wake unaanza saa ngapi? Sala ya duha wakati wake unaanza wapi? Baada ya jua kuchomoza kiasi ya mkuki, kiasi ya dakika 15. Sawa? Kuanzia hapo waweza kusali duha pale mwanzoni kabisa. Bora kwa pilika zangu kazini, ofisini, sokoni au kampuni kwangu au kwenye daladala, ndio kusipate muda, bora swali kabisa. Salatul awabina hiyo. Sawa? Ile wakati wake bora sana ni wakati gani? Tumesema wakati ambao ngamia anaondoka kwenye zizi lake, kalala pale, mchanga unamuunguza pale, yeye kuanzia saa 5 huko. Jua lishakamata sawa sawa. Yaani watoto wameghafilika. Wewe pale sasa watawadha waswali, ni wakati bora kabisa. Ile ukiona itanipita, swali huku saa 1. Tayib. Kadhalika salatul witri, swala ya witri. Tulisema hapa juzi kwamba kwa haki ya mtu ambaye yeye ni msafiri, anapunguza swala na anakusanya swala, akaswali maghrib na isha kwenye wakati wa swala ya maghrib. Msafiri ambaye anakusanya swala na anapunguza idadi ya rakaa zake pale, akaswali maghrib na isha kwenye wakati wa swala ya magharibi, akaswali magharibi rakaa tatu, akatoa salamu, akakhimu tena, akaswali isha rakaa mbili. Akimaliza pale bado wakati wa magharibi anaweza akaswali witri kabisa, kwa sababu wakati wa swala ya witri unaanza unapomaliza swala ya isha. Ukimaliza isha pale ndio mwanzo wa wakati wa swala ya witri. Mwisho wake ni wapi? Mwisho wake na wakati bora zaidi ni kule mwishoni, sawa, kwenye kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, alfajiri ya pili. Ile ukiona mshalala ndio tayari imetoka, swali kabisa, swali mapema alafu walala. Ule useme nitamka saa 10 mimi, ukaja kwa saa ngapi? Iqama.
Ikawa witri imekupita na wakati muda wake ulikuwa ni mrefu sana. Katika swala ambayo wakati wake ni mrefu ni witri, kisha duha, sio? Kisha isha, kisha alasiri, kisha dhuhuri, hivyo hivyo. Haya, tunaendelea.